Katika somo hili tumeeleza zaidi kuhusu usimamizi na unenepeshaji wa nguruwe. Usimamizi mzuri wa unenepeshaji wa nguruwe huanza na kuwa na vitoto vizuri vya nguruwe vilivyokomaa na vyenye afya. Mbegu za nguruwe na afya za vitoto vya nguruwe ni jambo muhimu zaidi, pamoja na matunzo ya mbegu na usimamizi wa vitoto vilivyoachishwa kunyonya. Hiyo ndiyo misingi ya kipindi cha unenepeshaji wenye mafanikio. Ili kujifunza zaidi kuhusu nguruwe na usimamizi wa nguruwe, tafadhali angalia mafunzo yetu mengine kuhusu mada hizi tofauti. Katika kipindi cha kunenepesha, asilimia 80 ya gharama ya chakula kwa kila kilo ya nyama inakokotolewa kama inavyoonyeshwa kwenye mchoro. Hiyo ndiyo chanzo cha falsafa ya Koudijs kwamba kuwekeza katika ubora wa juu kwenye chakula cha nguruwe na vitoto na kuzingatia gharama na bei ya kilo wakati wa kunenepesha nguruwe. Chakula bora cha nguruwe na vitoto vyake ni muhimu kwa ajili ya kukua na kuwa na afya. Watakuwa vizuri na kwa ufanisi zaidi katika kipindi cha kunenepesha. Kama ilivyoelezwa, ukuaji wa vitoto vya nguruwe vilivyokomaa huanza vizuri kwa kuwa na vitoto vya nguruwe vilivyokomaa na vyenye afya. Kuhara au maendeleo duni ya misuli katika umri mdogo ina uhusiano mkubwa na matokeo ya unenepeshaji wako wa nguruwe. Matumizi ya chakula cha Koudijs yanasaidia vitoto vyako vya nguruwe na hivyo ni uwekezaji kwa maendeleo mazuri ya mradi wako. Maji ni muhimu zaidi na ni kirutubisho cha bei nafuu zaidi kwa nguruwe. Kwa hivyo ni muhimu kufuatilia ubora wa maji na utoshelevu wake. Hakikisha kuwa mazizi ni safi na hayana wadudu wakati nguruwe wako wanapoingia. Na nguruwe kutoka sehemu tofauti inapaswa kutengwa, na nguruwe wagonjwa lazima watibiwe na kupewa chanjo ili kuwazuia kuathiri nguruwe wengine. Ukuaji wa nguruwe hujumuisha kwa kiasi fulani nyama na kiasi fulani mafuta. Ni muhimu sana kuelewa kwamba ukuaji wa nyama ni mara 4 zaidi katika ufanisi kuliko ukuaji wa mafuta. Uwiano kati ya nyama na mavuno ya mafuta inatambuliwa hasa kwa maumbile, jinsia na umri. Nguruwe wadogo wana uwezo wa kuzalisha nyama zaidi. Kwa ukuaji wa ufanisi, ni muhimu kuongeza uwezo huu katika umri huu mdogo. Ili kuongeza uwezo katika umri mdogo, nguruwe wadogo wanapaswa kulishwa na kuwekewa mipaka. Katika baadhi ya matukio, wakati pia wa mafuta mengi hutengenezwa, viwango vya kulisha nguruwe wakubwa inapaswa kuwekewa mipaka. Pia, uwiano wa chakula unapaswa kubadilishwa. Nguruwe wadogo wana uhitaji mkubwa zaidi wa nishati na protini kutoka kwenye chakula. Koudijs inaweza kukupa ratiba ya kulisha na ushauri wa kuchanganya vyakula kulingana na hali yako. Je, ungependa kujua zaidi kuhusu mbinu za kulisha shamba lako? Tembelea tovuti ya Koudijs. Wataalamu wetu wanafurahi kukusaidia. www.koudijs.co.tz.